Ni mahubiri ya kufa njaa ili umwone Yesu yaliyopelekea watu wanne kuaga dunia na wengine 11 kuokolewa jana baada ya maafisa kutoka kituo cha polisi cha Langobaya kupata taarifa kutoka kwa mkazi mmoja kuwa waumini eneo la Shakahola, eneo bunge la Magarini, walikuwa wanafunga bila kula chakula wala kunywa hata tone la maji.
Tulipiga ripoti kituo cha polisi cha Malindi na DCIO akaweka court order, akawa ni aende atoe mili ile ya kwanza ya wale watoto wadogo, kisha hawakuenda kutolewa wale watoto mpaka leo. Walipokwenda wakapata wale wengine ambao ndio wamepatikana, na si katika ile jamii yangu vile vile.
Sasa mimi nikakaa hapo nikatulia. Sasa tukaendelea na hiyo maombi, lakini maombi yangu mimi nilikuwa nafunga na kushuka.
And among the 15 people, 4 died as we are proceeding to hospital because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed.
Tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified.
Na watu hao wanne walikuwa wako karibu kuingizwa katika makaburi ili kuweza kuzikwa.
Hii leo watu wengine wanne wameokolewa na maafisa wa polisi na kufikisha idadi ya waliookolewa kuwa 15 huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Mhubiri Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International ndiye anayesemekana kueneza injili hiyo potovu ambayo pia inakashifu masuala ya elimu.
Kwa mfano, anawaeleza kuwa wasiende shuleni, wasiende hospitali na mambo kama hayo. Kwa hivyo itikadi zake si zile ambazo ni za Kikristo.
Kulingana na afisa wa upelelezi wa jinai mjini Malindi Charles Kamau, kuna uwezekano kuwa watu zaidi wamepotoshwa.
The people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator.
Ako na wafuasi ambao wanafunga hawali ili kiasi cha kwamba wanapokufa wanaweza kwenda mbinguni.
Ni kisa ambacho kimeshutumiwa vikali na wakaazi na watetezi wa haki za binadamu, huku wakitaka mhubiri huyo akamatwe haraka iwezekanavyo.
Mimi na imani gavana akikasirika, hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie.
Naiomba serikali ikaingilie kule na kuwatoa wote kule kwa mashamba. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula.
Hivi majuzi mhubiri huyo alikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa madai ya visa kama hivyo, ila aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha. Kanisa limesalia kufungwa huku mhubiri Paul Mackenzie akijisalimisha katika kituo cha polisi cha Malindi. Harriet Chimea, runinga ya K24.